Katika eneo la Koitamugul, kaunti ya Narok. Kulingana na waathiriwa, ajali hiyo ilitokea baada ya mwendesha bodaboda kupita mbele ya matatu moja iliyokuwa ikielekea. Inaaminika kuwa dereva wa matatu alipoteza mwelekeo na kusababisha ajali hiyo. Senge Suzi anatufungulia taarifa zetu.
Ni mabaki yaliyosalia ya bodaboda na matatu baada ya ajali kutokea katika eneo hili la Koitamugul katika kaunti ya Narok. Watu watatu waliokuwa wameabiri gari hospitali anaelezea yaliyojiri wakati wa ajali hiyo.
Sisi tulikuwa tunakuja tukitoka Nairobi kukuja tukienda Kisii. Sasa vile tunakuja, hiyo gari ilikuwa inakuja tu naye inashika breki, kukuja kukuja, pikipiki inapita naye inashika breki, kuangukia hii, si kuona chenye ziligongana. Sasa tu mimi ni kujipata tu nikiwa kugizani, naona ni mimi, naona sio mimi.
Kwa upande wake, dereva wa matatu iliyohusika katika ajali hiyo anaelezea kisa cha ajali.
Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mariera, kwa natoka Nairobi ikienda Migori. Kufika hapo mahali penye gari ilianguka, hiyo pikipiki ile kupiga breki gari, halafu ndio kafanya nini, ndio ikakuja kuanguka. Ilikuwa hivyo tu. Watu waliumia mashira. Nikisikia niko sawa, alafu ndio nione kama wataniachilia niende.